السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Inshallah kuna maswali hapa ambayo yameletwa mbele yetu, inshallah tutaeleza na yatafahamishwa. Swali la kwanza auliza kwamba ataka kujua mama au mwanamke aliyefiliwa na mumewe eda yake anakaa vipi? Yaani eda ya mwanamke akifiliwa eda iwakaa vipi ya kufiliwa?
Eda ya mwanamke akifiliwa yuwakaa vipi? Hilo ndio swali la kwanza. Na kwa kuwa hapa mashekhe tuko wengi, mimi nitajibu baadhi na wengine watajibu. Miongoni mwa watakaojibu ni yeye Ustadh Mahmud. Eda ya mwanamke aliyefiliwa yuwakaa vipi? Kabla sijalijibu hili swali, nataka tutofautishe vitu viwili. Tutofautishe ibada na ada. Tutofautishe ibada na ada. Moja maana ada. Ada ni mazoea na culture. Ada ni culture. Tusichukue culture tukaifanya ni ibada, na tusichukue ibada tukaifanya ni culture. Mwanamke akifiliwa na mume, eda yake kwanza ni miezi 4 na siku 10. Mama zangu, miezi 4 na siku 10 wahisabu mwezi wa mbinguni, hauhisabu mwezi wa ardhini. Ile ni vizuri. Hii miezi 4 na siku 10 wahisabu mwezi wa mbinguni, uhesabu mwezi wa ardhini. Kivipi? Kwa mfano, mume amekufa leo ni 24, si ndio? Mume amekufa 24 Disemba. Sisi twahesabu 24 mpaka 24 Januari, mwezi 24 Januari mpaka 24 Februari wa pili, 24 Februari mpaka 24 Machi tatu, 24 Machi mpaka Aprili 24 4, hayataongeza siku, mtahesabu hivyo, si ndio? Makosa. Mtu akishakufa leo hii tarehe 24, tutaangalia tarehe 24 ni mwezi wa ardhini, Disemba. Disemba ni mwezi wa ardhini. Tutaangalia 24 Kiarabu leo ni tarehe ngapi mwezi wa mbinguni? Mwezi wa mbinguni ndio unaohesabiwa eda, sio mwezi wa ardhini. Ukihesabu eda na pe tofauti. Ukihesabu eda kwa mwezi wa mbinguni, mwanamke hutoka eda mapema. Ukihesabu eda kwa mwezi wa ardhini, mwanamke huchelewa kutoka eda. Kina mama nifahamu vizuri? Sasa kina mama wengi utawaona wahesabu eda kwa mwezi wa ardhini, na ni makosa. Mwezi wa ardhini tutumieni kulipana mishahara, tutumieni kufanya mambo ya safari safari zetu, lakini inapokuja masala ya ibada, mwezi unaotumika ni mwezi wa mbinguni. Mwezi wa mbinguni ni Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thania, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja. Shamaliza miezi 12.
Tukahadhir. Sasa swali laja hapa, je, katika hii miezi 4 na siku 12 akae vipi? Miezi 4 na siku 10 akae vipi mwanamke eda? Kitu cha msingi kinachozingatiwa, hafai kujipamba kwa namna yoyote. Hichi ni kitu cha kwanza. Hafai kujipamba kwa namna yoyote, hata kutia wanda pia haifai. Ummu Salama alikuja akamwambia Mtume, binti yangu amefiliwa na mumewe na macho yake ya muuma. Je, twaweza kutia wanda usiku, asubuhi utolewe? Mtume akamwambia la, innahu yashubbu alwajha, wanda huutengeza uso. Hafai mwanamke kujipamba kwa kutia wanda, hafai kujipaka manukato, mafuta harufu mzuri, hafai kuvaa nguo ambayo kwamba ina mvuto yavutia, hafai mwanamke hizi nyele kuzitengeza design ambazo kwamba itakuwa zavutia wanaume, hafai mwanamke kujiacha ovyo ovyo mbele za wanaume. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba mwanamke katika eda atafanya, hafai kuyafanya kabisa. Ni lazima mwanamke akae kwa namna hiyo. Hakuna lazima mwanamke akifiliwa avae nguo nyeusi, hakuna ulazima huo. Hakuna ulazima mwanamke akifiliwa akakate nywele ziwe kipara, hakuna hiyo. Hakuna ulazima mwanamke akifiliwa akae kwenye kitanda tu amenyosha miguu hivi, hata hafai kuona mwangaza, kwa sababu kuna wengine tuwasikia mtu akifiliwa hata mwangaza kwenye nyumba hafai kuingia, yale madirisha kila wakati yawe yamefungwa, ni giza tu. Ukiingia washataa kidogo wazungumza naye, alafu ukitoka wazima, si atakuwa kipofu jamani? Hafai kuvaa nguo za mapambo, lakini akiwa katika eda mambo yote aweza akafanya. Kuna mmoja alikuja akaniuliza akaniambia, ustadhi, kuna mtu ananiambia kuna mama nipiga simu, watu wameniambia eda yangu ishaharibika. Kwanza kuna eda kuharibika? Haya, imeharibika vipi? Asema kwa sababu niliambiwa sivai kuvaa viatu vile vya kike vile vizuri vile, nikaenda nikanunuliwa zile slippers, na nimeambiwa kwamba slippers hizi hazifai kuvaliwa na mtu mwingine, ni kuvaa mimi tu. Sasa kwa bahati mbaya mtoto wangu amezivaa, nimeambiwa akizivaa mtoto eda yangu ishaharibika. Naam, kwanza upya tena eda.
Anza upya.
Na ndio maana nikawambia msichukue culture mkaifanya nini ni dini, wala msichukue dini mkaifanya ni culture. Mwanamke akiwa katika eda hafai chochote ambacho kitamrembesha, hafai kuvaa nguo ya kumrembesha, atavaa nguo normal kama ni dera la kawaida, na hata hiyo dera pia isiwe ni nguo ambayo kwamba ina mapambo kwamba itavutia. Hafai kutengeza nyele, hafai kujipaka wanda, hafai kujipaka manukato, hata sabuni ya kuogea ambayo ina harufu mzuri pia hafai kuitumia. Ataoga na sabuni za kawaida tu hizi ambazo kwamba, na mwanamke akiketi eda kwa namna hiyo atapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha yale mengine ya mila tuyacheni. Labda kuna swali zalikaja, sasa ustadhi, hayo uliyosema, je, ikiwa mimi ni mtu nafanya kazi, mume wangu amefariki, kuna shamba, lile shamba mimi nisipolishughulikia litakuwa na magugu, litaharibika, na hilo shamba ndio ninalotegemea. Amekuja mwanamke mmoja kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mume wangu amefariki, ameniachia shamba, nikatoka mimi kwenda kulishughulikia lile shamba, kulisafisha, na akapita mtu mmoja akaniona, akanambia napata madhambi, yatakikaniwa mimi nikae nyumbani, je, nifanyeje? Mtume akamwambia, kama hakuna mwenye kulishughulikia hilo shamba, nenda ukalishughulikie shamba lako, utapata riziki yako na pia utatoa sadaka kwa watu wengine. Kwa mwanamke akiwa katika eda, ikiwa yuko mtu atakayemletea matumizi ni sawa, kama hakuna atakayemletea matumizi, basi ni yeye mwenyewe aende mbio ili apate kitakachosaidia matumizi yake. Lakini kwa misingi hii ambayo tumeizungumza, nataraji labda nimejibu kwa urefu, lakini pia tuna Sharifu na yeye tunataka pia tumsikie hata kama atatupa kilima kidogo, lakini inshallah tumalize haya maswali.
Swali la pili japo limeandikwa, swali la pili limeandikwa kilugha ya Kihuku, lakini mimi nitalitengeza kwa uzuri.
Haya,
Yale amekuwa na mahali ambapo kwamba kuna Wakristo, hakuna mswala na kuna nguruwe hapo mahala, kisha aliswali asubuhi peke yake, na aliporudi jioni ni ishai. Je, atalipa vipi?
aliporudi shai, aliporudi jioni.
Ni ishai, yani maana swala asubuhi kule mahali alipokwenda ni hakuna ni manguruwe tu, yani kumaanisha kama kwa ni kuonesha kwamba ile ardhi imenajisika. Sasa akirudi ishai, je, atalipa au atafanya vipi?
Haya, swali la pili ni hili: mtu amekosa mahali pa kuswali ila mahali pa nguruwe. Sina swali hilo? Haya, labda niwaulize mama zangu, yawezekana hakuna pahali pengine kabisa pa kuswali kwa mahali pa nguruwe tu? Ardhi hii yote hii ambayo Mtume amesema wajuilat liya al-ardhu masjidan wa tahuran. Ikiwa mathalan umefika ni hapa ndio pana nguruwe, ukivuka barabara hakuna nguruwe, si ndio? Ikiwa pale pana nguruwe, ukisongea mbele haiwezekani nguruwe hawa njamu miasi nzima, kile unapokanyaga ni mahali pa nguruwe. Kwa hivyo ikiwa umefika mahali umeona kwamba ni mahali pana nguruwe, basi mahali pale usiswali ikiwa wale nguruwe mahali hapo wamekojoa, mahali hapo wametoa makamasi yao, mahali hapo wametapika, labda mahali hapo waliketi kuna jasho jasho kidogo limeingia, mahali hapo hufai kuswali. Lakini kama ni mahali tu wamekanyaga wamepita, inshallah ukiswali hakuna najisi ya nguruwe na mbwa. Najisi ya mbwa na nguruwe ni luab, ule ute, ni mukhatu kamasi, ni mikojo, ni kile choo kikubwa, ni mate, ni jasho. Hii ndio hesabiwa kuwa ndio zile najasatul kalbi wal khinzir. Lakini sasa tujalie huyu mtu ameswali hapo mahali, ikiwa nguruwe nana wamekojoa hapo mahali, swala haiswihi, kwa sababu hapo mahali ni najisi na huwezi ukaswali mahali ambapo pana najisi. Ikiwa mtu ameswali mahali kama hapo, ajue swala yake haikuswihi, kwa sababu hiyo katika usulul fiqh wanasema ni nahyun mutaalliqun bidhati ibada, ni katazo ambalo limefungamana na ibada yenyewe. Swala yenyewe haikuswihi, itabidi mtu aiswali tena kwa mara nyingine.
Swala lingine atakujua swala ya safari ya swala ya vipi? Salatul musafiri.
Ujibu wewe. Au Sheikh Umar utajibu?
Abdulrazak, swala ya msafiri ya swala ya vipi? Swala ya msafiri kuna kutanguliza na kuchelewesha ikiwa ni msafiri. Kwa hiyo unaposwali unaima, unaweza ukaswali adhuhuri na alasiri wakati wa adhuhuri, ukaswali wakati mmoja, ama adhuhuri na alasiri wakati wa alasiri unazichanganya, au magharibi na ishai wakati wa magharibi, alafu au magharibi na ishai wakati wa isha. Sasa kuna sampuli ya namna ya kuswali. Hii unaweza kuswali raka mbili mbili, mfano ukasafari kuswali adhuhuri na alasiri raka mbili mbili, adhuhuri mbili, upige salamu, ukimu, uswali alasiri mbili. Au mfano kama sisi tumekuja hapa tumeswali adhuhuri kwa jamaa, tumeswali raka nne, Baadaye tukainuka tukaswali raka mbili za alasiri. Kwa hiyo hapa sisi tuko wasafiri, tushaswali alasiri. Tumeswali, hii imeitwa takdim, tumetanguliza. Lao ikiwa pengine uko safarini na waona kwamba katika ile safari adhuhuri itakupita, uko na safari utafika kule ni alasiri, sasa utatiania huku kwa mimi nitaswali adhuhuri na alasiri wakati wa alasiri, kwa maana utakuwa umechelewesha. Vile vile magharibi haipunguzwi, zile raka tatu, inapunguzwa ni alasiri, inapunguzwa ni ishai. Kwa hiyo ima utaswali magharibi raka tatu kisha swali na ishai raka mbili kutanguliza, au utangojea mpaka wakati wa ishai ikiwa katika safari, kwamba ile magharibi itakupita bado katika safari, utoae kupata mali kuteremka uswali, utatiania kwa mimi nitaswali magharibi na ishai wakati wa isha. Kwa kwanza hii nia lazima ipatikaniwe. Kwa hiyo kuswali ni kitu, ni kupunguza swala ni ruksa ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu ili kutufanyia usahali sisi, dini isiwe nzito kwa sisi tumekwenda kwa safari imekupita, sasa utaswali vipi? Yote ni kupangiwa kwamba kuna urahisi. Kwa hiyo kuswali kuna kutanguliza na kuchelewesha. Kutanguliza ni kuswali swala mbili wakati wa kwanza, alasiri na dhuhuri wakati wa dhuhuri. Kuchelewesha ni kuswali dhuhuri na alasiri wakati wa alasiri. Na swala inapunguzwa ni raka mbili mbili, ni ya dhuhuri, alasiri na ishai peke yake. Hizo ndio swala ambazo kwamba zinazopunguzwa. Wallahu wa rasuluhu alam. Ni kilomita 12 eh?
Kilomita 82, 83, 83.
Na ule urefu wa safari ni kilomita 83. Kwa ukipita kilomita 83 hapo umeruhusiwa kuweza kupunguza swala.
Kwa hivyo magharibi haifanyi 1.5.
Magharibi hakuna kupunguza, utazipiga zote tatu. Swali la nne la mwisho mimi pia limenikanganya, lakini nitalisoma tu, utalifafanua. Sasa mimi niko kwa ndoa, sio mimi ile swali. Mimi niko kwa ndoa. Huku mbele ndo mimi niko kwa ndoa na mume wangu, ndo ngasema sio mimi. Sasa mimi niko kwa ndoa na mume wangu kwa miaka mingi. Hivi juzi mume wangu amepata bibi wa pesa, anataka tufunge ndoa nikaa na tufunge ndoa nikaa na pesa za huyu bibi. Je, ni haki mwenzangu kugharamikia nikaha yangu? Nikasema limenichanganya, wasema yuko kwenye ndoa hasa, kisha mume wake ataka amuoe kwa pesa za yule bibi mwenye pesa.
Ile ustadh aliyezungumza katika masala ya eda kuwa kuna matatizo ya kuchanganyisha mila na dini, yaani wamekaa bila nikaha, lakini kimila
Ndio ni ile come and stay,
wasema nyumbani kwake, yani haisabika ni mume, labda amepeleka ng'ombe kidogo ama amepeleka kitu cha wazee, kwa hivyo wakaa, lakini hawajafunga nikaha kisheria.
tumeoana. Okay. Okay. Kwa hivyo hii unajua kila mahali kuna huku kuna come and stay, kuna kule kuhalana. Kwa hiyo ikiwa mmekaa tu, kwanza utakuwa hamko katika ndoa, mnazini. Mko wa ndoa ni kule kuambia umefungishwa ndoa, umekubali kuolewa na fulani, nimekubali, umekubali fulani kumuoa fulana, binti fulani, nimekubali kumuoa. Utakuwa katika ndoa. Kwa hiyo ikiwa mmekaa, kwanza itakuwa hawajaoana hawa watu, watakuwa wamekaa na huku wanazini. Sasa amepata mke mwenye pesa, ataka kumuoa. Je, ni haki Ustadh Muhammad tumie pesa za yule mwingine uende ukaolelee?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Je, yafaa mumeo apewe pesa na mke mwingine akuoe wewe? Si ndio swali hilo? Si ndio swali hilo? Yafaa? Yafaa. Yule mke mwingine si amempa? Wajua waume tuna haki ya kuoa wake wanne.
Ikiwa uadilifu uko na uwezo uko. Sasa huyu mume tujalie pengine amekuoa, lakini wale ng'ombe kule nyumbani hajakamilisha. Yule mke mwingine akasema mimi nitakupa pesa uende ukamalize ng'ombe, si ndio hivyo? Inafaa mumeo kupewa pesa na mke mwingine ili aende aje akumalizie. Almuhimu awe amepewa, muhimu awe amepewa, sio amemwibia. Kama yule mke mwenyewe kwa kuridhika amechukua akampa, haina shida. Si Mtume alimwoa Mama Khadija, si ndio hivyo? Si Mama Khadija alikuwa tajiri? Mtume si alikuwa ni maskini? Sitasoma hivyo kwenye sira. Mtume alimwoa Mama Khadija. Wakati Mtume akimuoa Mama Khadija, Mama Khadija alikuwa ni mwanamke bilionea wakati ule, na Mtume alikuwa ni maskini kiasi cha kuwa nani yule Mama Khadija aliwahi kumwandika kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Toban, Mtume sio kuwa mahari alipewa na Mama Khadija, hapana. Ukisoma katika vitabu vya sira vyote, wale ngamia ambao Mtume alitoa alipewa na maami zake, alipewa na familia yake, akaenda akalipa mahari kwa Mama Khadija. Lakini nataka tu utofautishe kuwa mume aweza akawa hana na mke akawa anacho na maisha akaendelea. Kwa ajili hiyo, ikiwa mumeo amepata nyumba nyingine ndogo na hiyo nyumba ina pesa mzuri, kwanza usikatae, kwa sababu huenda mambo yakatengea akawa mazuri zaidi. Na kule katika ile nyumba amepewa pesa, aje amalizie mahari yako, haina neno. Almuhimu huyu mume achunge uadilifu, asikudhulumu haki zako, wala asilemee kule, kwa sababu kule kuna pesa. Kisheria haina wasiwasi wowote wala haina mushkili wowote. Nataraji kwa vile maswali yamekwisha, tumpe mic Sayyidana wa Sheikhana Al-Habib Ali Al-Musawa yulqi ilayna kalimatan wajizatan, لأن الوقت عندنا محاضرة بعد المغرب ونحتاج إلى الاستراحة قليلا حتى نجمع بعض المعلومات. لذا إن شاء الله سيدنا نعطيك هذه الفرصة لكي تلقي على أمهاتنا هؤلاء كلمة مختصرة وتوجيهات نبوية حتى يستفيدوا منك، لأنك سليل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. لذا تفضل مشكورا.
أنا كلامي إذا زاد 5 دقائق، أنا لا أزيد نصها، 5 دقائق وأقل من 5 دقائق.
نعم.
السلام، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا إلى كل حال في كل حال. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب القبة الخضراء وعلى آله وأصحابه وعلى سيدنا فاطمة الزهراء.
Naam, shekhe wetu ameanza kwa kutusalimia na kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ndiyo mwenye Kubbatul Khadra, ile kubba tunaiona katika Almadinatul Munawwara, Ile kubba iko juu ya msikiti pale la green, ile ni kubba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama.
ونحمد الله ونشكره على كل حال وكل حال، والحمد لله الذي هدانا الإسلام والإيمان ومن علينا بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين.
Na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa sisi bahati ya kwamba sisi ni Waislamu na akaturuzuku sisi kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yani mtume wetu alitumilizwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye ndio mwisho wa mitume wote.
وأحمد الله وأشكره على كل حال.
إنني وصلنا إلى هذه المدينة، المدينة المباركة، المدينة التي تشرفت بالسادة الأهادلة والسادة العلويين. هذا فضل من الله عز وجل لهذه المدينة.
Sheikh asema kwamba na yeye amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupatikana katika mji kama huu, mji mtukufu, mji uliojawa na baraka, mji ambao umeweza kupatikana Ahli Bait za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao ni maahdali. Kwa hiyo amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata bahati kama hii.
وهذا فضل من الله عز وجل. في هذه الثلاثة الأيام عندما زرت هذا المكان، هذه البلدة، مع السيد حسن الأهدل بارك الله فيه وفي الحاضرين، وجدت ناس كثير من بيت الأهدل هنا، وإنني فرحت كثير.
Anasema na hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kupatikaniwa mahali kama hapa. Amekuja siku ya tatu hii na amekaribishwa na mwenyeji Said Hassan Al-Ahdali, na ni watu wazuri, ni mji mzuri.
ما علينا إلا أن نرتبط بالرجال الصالحين بآبائنا وأجدادنا،
Anasema juu yetu sisi ni kuambatana na watu wema, mababu zetu, watu wakubwa wakubwa waliotangulia katika dini kama hii, waliotangulia sisi, tuwe na mafungamano na wao, tuwafuate nyenendo zao,
وعلينا أن نرتبط بهؤلاء الرجال بالسلف الصالح الذي أتوا إلى هذه البلدة ونشروا هذا الإسلام ونشروا الدين بالكلمة الطيبة وبالأخلاق، بأخلاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
na tuambatane pia na kufuata wale waliokuja hasa katika mji kama huu kuleta dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta neno zuri ambalo ni kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika mji kama huu.
نحن جالسون في هذا المجلس ببركة صدقهم وإخلاصهم مع الله عز وجل.
Sisi tumeketi katika kikao kama hiki kwa sababu ya baraka ya sidiki waliokuwa nao, ukweli waliokuwa nao, ikhlasi waliokuwa nayo watu kama wale, wakifanya vitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ينبغي علينا أن نكون مثلهم في الإخلاص،
Yatakikanwa kwetu sisi tuwe kama wao katika ikhlasi, kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فلا ينبغي للإنسان مسلم يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله وهو لا يصلي الصلوات الخمس،
Wala haitakiwi kwa mtu ambaye ni Muislamu asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kisha haswali sala tano,
ويدخل رمضان وهو لا يصوم.
na yaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ili hali yeye hafungi.
علينا أن نكون قدوة، علينا أن نكون قدوة لغير المسلمين. إذا نظروا غير المسلمين إلينا ينظرون إلينا أننا محافظون للإسلام.
Yatakikana kwetu sisi tuwe ni kielelezo chema kwa wale ambao sio Waislamu, wakituona sisi waone kwamba kunao watu ambao wafuata dini yao, ni Waislamu lakini wafuata mafundisho ya dini yao.
اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم.
Amin.
اللهم اجعل في مجالسنا هذه فيها البركات والمسرات يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا وأفعالنا خالصا لوجه الله الكريم، صادقين يا رب العالمين. واغفر اللهم لوالدينا وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.